Bado kuna vita kubwa sana ya namba, nazungumzia Young Africans sasa hivi kikosi kimeimarishwa, na ukiangalia jinsi ambavyo vikosi vya klabu ya Yanga vinaendelea kuimarishwa, utagundua kwamba baada ya miezi kadhaa Yanga inakuwa na vikosi hata vitatu ambavyo vitakuwa ni bora zaidi kuliko vile ambavyo watu wamekuwa wakivisikia na kuvizoea. Sasa mimi nikuambie kwamba kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, kabla sijaenda kukuchambulia vizuri kile ambacho tumekuandalia siku ya leo, kwanza hakikisha umejiunga nasi hapa, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari kama hizi za kimichezo ambazo sisi tunakuletea wewe shabiki yetu hapa kila siku. Naam, hapa kwenye meza yetu ya michezo tunaye mchezaji nguli kabisa ambaye mwanzoni alikuwa akichezea klabu ya Azam, lakini hivi sasa yuko klabuni Yanga kwa muda mrefu sana, si mwingine bali ni Prince Dube, mwana wa mfalme huyu ambaye anahakikisha kwamba anapambania timu yake. Sasa kuna wachezaji wengi ambao wamekuja pale kama kina Boyeli ambao wanafanya vizuri pia kwenye klabu ya Yanga. Sasa kuna vita kubwa ambayo inaonekana itakuja baadaye kuibuka Yanga ya kugombania namba. Baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Dube akizembea kidogo atanyang'anywa tonge lake la ile namba yake ya uforward pale namba 9. Ataichukua Boyeli. Sio Boyeli tu, lakini kuna wachezaji wengi pia wapya ambao wanaonekana jitihada zao ziko vyema kwelikweli. Sasa unafikiri haya ambayo yanazungumzwa hapa yataenda kuwaje na nini ambacho kitaendelea? Tuambie wewe kama mshabiki kwenye comment hapo, unafikiri hichi kinachozungumzwa mitandaoni na kinachojadiliwa kina ukweli asilimia ngapi, na ni kweli Dube anaweza akakosa namba yake pale klabuni Young Africans kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi huko mitandaoni?